Anaitwa Nkoromoni Tambwe.
Jina jipya.
Yes, Koromoni Tambwe alikuwa amevaa jezi namba 16. Binafsi alikuwa anacheza ni winga namba 7. Tunasema ni inverted wing. Maana yake anatumia left foot lakini anacheza kwenye eneo la kulia. Unaelewa? Yes, huyu winga alikuwa anaitwa Koromoni Tambwe. Wow, fantastic. Nimempenda namna ambavyo anacheza, confidence ambayo alikuwa nayo kwenye eneo la pesi ya kulia, namna ambavyo alikuwa anadribble mpira, namna ambavyo alikuwa na interact au kuengage kwenye eneo la mbele la mshambuliaji. Very fantastic. Nimependa namna ambavyo anakimbia, ana uwezo kumiliki mpira, kuficha mpira, ana uwezo wa kupiga chenga pia against one, two against one na kutembea kwenye njia. Lakini anaweza kutumia in half space. Lile eneo la pale amelinyanyasa sana lile eneo pale karibu na box area, maana yake in half space. Nimempenda. Mchezaji mwingine ambaye nimempenda ni Osman Saladi Abdi Shin City, huyu kiungo wa mpira, kiungo wa bori ambaye alikuwa ni upande wa Dekadela ya kutoka Djibouti. Very compact kwenye eneo la katikati, very intact, ni kiungo kweli kweli. Ukizungumzia kilimo ni uti wa mgongo, basi huyu ndio uti wa mgongo wa kikosi cha Dekadela ya nchini Djibouti. Namna ambavyo anacheza, jambo ambalo nilifanya nikatoka jukwani VIP huku nikashuka chini dressing room kwenda kutafuta namba zake za simu, na wao nimefanikiwa kuzipata. Ni wachezaji wazuri kimsingi, naona ligi yetu Tanzania wanaweza kucheza na wakafanya jambo.
Bwana Lameck Lawi umemuona?
Lameck Lawi nimemuona na nimepiga naye picha hapa jukwaa kuu, yupo na Coastal Union ya Tanga mara baada ya Simba, klabu ya Simba kutangaza usajili wake kwamba wamemsajili, lakini bado tunamuona yuko kwenye kikosi cha Coastal ambacho timu yake ya zamani. Simba ameondoka jana kuelekea jijini Ismailia kuelekea nchini Misri. Wao yeye amebakia kwenye timu yake ile, maana yake kuna sitofahamu kwenye masuala zima ya sajili. Nimepata muda wa kuongea Lameck Lawi off mic kama dakika 3 tumepiga story. Ameniambia yeye anasubiri viongozi watakachoamua yeye ndio hicho hicho, kwa sababu yeye yuko chini ya management.
Kunaonekana kuna mvutano baina ya Lameck Lawi na timu yake.
Yes. Kuna mvutano baina ya Lameck Lawi na timu yake ya Coastal Union. Wao wanataka kufanya biashara ya kwenda Belgium, Simba wanataka wafanye biashara ya Lameck Lawi. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Wao wameona mchezaji wao wanatakiwa akacheze Belgium kwa timu ambayo inapatikana KAG Genk. Kwa zile euro 150,000 ambazo wao wamewekewa mezani. Simba wanamhitaji Lameck Lawi. Coastal wanataka Lameck Lawi asiende Simba, aende wapi? Aende Ubelgiji. Na umemsikia hata msemaji wao hapa Eli Sabri nama kile ambacho amekizungumzia. Kwa hiyo niseme kuna kazi kubwa kwa Simba kubaki na Lameck Lawi. Lazima nguvu kubwa ya ziada itumike na viongozi wa klabu ya Simba ambao kimsingi ni klabu yangu pendwa, itumike ya ziada, lakini hekima ya kukaa mezani tena kurudi mezani kwa Coastal Union, kwa viongozi hawa wawili kukaa chini na kuelewana, hatimaye kulimaliza hili jambo kwa maslahi mapana ya mpira wa Tanzania na mpira wa kijana wetu Lameck Lawi.
Kwa mfano akikosekana Lameck Lawi, kuna nyongeza yote ambayo inaweza ikafanyika ambayo mchezaji mzao unaona kwamba ni replacement nzuri kwa Lameck Lawi?
Lameck Lawi kama atakosekana kwenye kikosi cha Simba msimu ujao, kwa center back zilizopo, maana yake unazungumzia Abdulrazaki Mohamed Hamza, unamzungumzia Shemarun Fondo, yes, unamzungumzia Chamou Karabao. Ni center back wazuri ambao wako mpaka dakika hii. Taarifa sijajua vizuri kuhusiana na Hussein Kazi, maana alikuwa anahusishwa kutolewa kwa mkopo. Kama anaweza, kama hatatolewa kwa mkopo, naye pia ni moja ya center back ambao pia tunayo kwenye eneo hilo. Wanaweza wakawa na watu wengi wa kucheza kwenye eneo hilo, lakini wanaweza wakasajili mchezaji mwingine wa ndani mara baada ya kumwacha Kennedy Wilson Juma, wakasajili mchezaji mwingine ambaye anaweza akawaofa kitu kikubwa zaidi hata yule Lameck Lawi.
Kwa kikosi ambacho Simba amesajili msimu huu, unaona nafuu au unaiona Simba ambayo inaweza ikatoa ushindani kwa msimu ujao?
Of course yes. Kaka, kuna mtu mmoja anaitwa Dibla. Anaitwa Dibla Fernandez.
Dibla Debora.
Sio Debora, Debora kwa lugha yako.
Eh?
Lugha yake anaitwa Dibla yule. Kilingala, Dibla hatari.
Eh.
Unaambia huyo ni Israeli mtoa roho.
Ah.
Anaweza akaugawa uwanja mara tatu katikati, vipande vipande kama vya sarafu au dhahabu pale mgodini. Huyo jamaa ana uwezo mkubwa wa kupiga pasi za mbele, focal pass. Ana uwezo wa kupiga pasi za katikati na za nyuma. Tunamuita ni good passer, ni kiungo mpigaji pasi mzuri. Ndio type yake, kaliba yake. Lakini pia ana uwezo wa kukaba, maana yake kutumika kama defensive midfielder kama mwalimu akimswitch eneo hilo. Lakini pia anaweza akatumika kama kiungo mshambuliaji kama mwalimu ataamua kumswitch kwenye eneo hilo. Lakini pia Ni mzuri sana kwenye eneo la kunusa hatari, mipira ya juu, aerial balls, lakini ball blocks kwenye eneo la katikati, very fantastic. Kwa bila shaka uwepo wa Dibla Fernandez, lakini pia Augustine Okejepha, wow, kutoka pale Rivers United akiwa na goli 1 na assist 3, kiungo katikati ambaye amehusika kwenye magoli 4 msimu uliopita na nchini pale Nigeria, na kimsingi ndio MVP wa ligi ile. Namuona mbali lile tatizo ambalo Simba alikuwa nalo la ukosefu wa kiungo mkabaji kwenye eneo la midfield, wamekwenda kulitibu sasa mara baada ya kuja Bakari Sali kuonekana hatoshi. Simba wamesema sasa basi, mara baada ya kumkosa Tadeo Lwanga, James Kotei, Gerson Fraga, basi sasa hivi wameamua kuleta mchezaji sio vichekesho kama Hemed Ismail Wadogo. Kwa hiyo niseme this time around Simba imekuwa serious kuleta wachezaji ambao ni wachezaji sahihi kwa mahitaji sahihi ya klabu ya Simba inayokuja bora. Then juu yao mwalimu akiwa katili siku hiyo ameamka na hasira kutaka kufunga midomo ya wapinzani, anaweza akaanza na mtu mmoja anaitwa Jean Charles Ahoua, MVP huyu akiwa na goli 13, goli 12 na assist 9 kama playmaker namba 10 kwenye eneo la ushambuliaji. Lakini mchezaji huyu kimsingi waziri wa michezo nchini Ivory Coast pamoja na rais wa shirikisho la mpira wa miguu nchini Ivory Coast aliacha shughuli zake zote akakaa akasimama jukwaani kumvalisha taji au kumpa tuzo ya mchezaji bora wa msimu wa mwaka 2022 2022 23. Unaona vizuri, huyu MVP, most valuable player wa nchini Ivory Coast, anaitwa Jean Charles Ahoua akitoka pale Stella Abidjan. Namuona kama namba nzuri nyingi sana pale kwenye eneo la ushambuliaji, magoli 12, assist 9, akiwa amehusika na magoli 21 msimu huu. Naona tutakuwa na eneo zuri sana na watu wazuri sana kwenye eneo la ushambuliaji. Mbele yake au final finisher ambaye central striker tunamzungumzia Steven Desse Mukwala, mtoto mdogo kinda ambaye hajabarehe, hajui wanawake, hajaoa. Mtoto huyu mdogo kabisa, mbichi kabisa, yuko pale mbele akiwa na magoli 14 na assist 9. Maana yake amehusika na goli 23 msimu huu. Steven Desse Mukwala. Ladies and gentlemen, jiandaeni kumpokea Steven Desse Mukwala ambaye atakuwa ndio MVP, the next MVP mara baada ya Steven Aziz msimu huu. Nasemaje? Wajiandae kulia, maana furaha ni kupokezana. Wao wamecheka sana misimu mitatu. This time around ni msimu wetu.
So wamesema kugawana misimu minne minne.
Haiwezekani.
Eh?
Haiwezekani. Huu msimu tunao wa kwetu. Hapo sija.